Na kuomba unipangie kikosi cha timu ya Dar es Salaam Young Africans Yanga kikiwemo na Chama.
Young Africans ili Chama acheze ni lazima wapunguze. Kwa mfano kuna approach ya kwa mfano labda Yanga labda wanacheza na JKT Tanzania au labda wanacheza na Tanzania Prisons. Mara nyingi huo mchezo Yanga atakuwa ndio mtawala, atautawala huo mchezo. Prisons mara nyingi watakuwa wanazuia. Kwa hiyo ni wazi kabisa Young Africans, kwa sababu wao sasa hivi silaha yao kubwa ni kudominance eneo la katikati, lazima watakuwa na viungo wengi, lazima Chama atakuwa ndani, simuela vizuri, Aziz Ki atakuwa ndani na Pacome kwa sababu ni versatile, ana uwezo wa kukupa vitu tofauti tofauti, kitu zaidi ya kimoja. Pacome ana uwezo wa kutengeneza, anaweza kucheza nyuma ya mshambuliaji, ana uwezo wa kucheza kutokea pembeni kama winga, lakini ana uwezo wa kucheza kama double pivot, yani wale viungo wawili kwenye eneo la nini la kiungo. Kwa maana anaweza kapartner kati yake yeye na Mudathir Yahya au kati yake yeye na Khalid Aucho, kwa sababu ana uwezo wa kugongana, ana uwezo wa kucheza duo zote chini juu, aerial balls, ana uwezo. Yani Pacome ni mchezaji ambaye amekamilika. Simuela vizuri, anaweza akawemo ndani na Chama na Stephane Aziz Ki wakacheza kama double number 10. Simuela vizuri. Alafu nandi Max Nzengeli anaweza akaanzia benchi. Hao watatu wakaanza, kwa sababu pia Stephane Aziz Ki pia na yeye ana uwezo pia wa kutokea pembeni. Hata alipokuwa ASEC Mimosas alikuwa anacheza akitokea pembeni. Simuela vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi ningecheza na double number 10. Yani Chama na Aziz Ki wangekuwa wanacheza kama double number 10. Alafu nikawatumia wale mafullback wangu kwa maana ya Kouassi Attohoula Yao, labda kama atakuwepo Nickson Kibabage au Lomalisa, kwenda kuutanua uwanja, kucheza zile wide areas. Wao ndio watakuwa wanapandisha mashambulizi kupitia pembeni kama anavyocheza Miguel Gamondi hivi sasa. Lakini Chama, Pacome na Aziz Ki wanaingia ndani kutengeneza numerical advantage. Tutakuwa tunashambulia na watu kama sita hivi. Kwa hiyo mtu pekee anaweza akatoka kwenye kikosi ili aingie Chama kwa kikosi cha kwanza cha Yanga bila kupepesa macho ni Maxi Mpia Nzengeli. Lakini pia anaweza akaanzia Aziz Ki bench na Chama akacheza kama mento kwenye eneo la nyuma ya mshambuliaji, kwa sababu ni creator na ana uwezo wa kufunga Chama. Hivyo vitu vyote ambavyo anafanya Aziz Ki, Chama anavyo. Kwa hiyo anaweza akaanzia bench Aziz Ki, Max Nzengeli akaanza, kwa sababu pia ya kutupa balance kwenye ile wide area, kwa sababu kitu pekee ambacho Max anakitoa ni timu ikiwa off ball, yani ikiwa haina mpira. Mara nyingi Max Nzengeli anarudi kumsaidia pia beki kuja kukaba, kitu ambacho Stephane Aziz Ki hakifanyi hicho kitu. Kwa mechi sasa ikiwa ngumu, mechi ambayo pia naona kabisa huyu opponent wangu na yeye kuna eneo pia anaweza kaja akafanya nini akanidhuru. Ila kwa timu za kawaida Chama, Pacome na Aziz Ki wote wanaweza kawa ndani.